Tukisema tuyataje makampuni matano yaliyosifika na yanayoendelea kusifika mpaka sasa kwa kuunda bidhaa za kielektroniki ambazo ni imara na bora, hatutaisahau kampuni ya Panasonic. Panasonic hii ni moja kati ya kampuni ambayo ilisifika na inayoendelea kusifika mpaka sasa kwa kuzalisha bidhaa ambazo ni imara na bora zaidi. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mliwahi kutumia bidhaa za kielektroniki za Panasonic, iwe ni redio au bidhaa yoyote ile, naamini utaamini hiki ninachokisema hapa sasa. Na kama unahitaji kumiliki simu ambayo ni imara na bora, basi simu za Panasonic zitakufaa. Naamini watu wengi walikuwa hawafahamu kama kuna simu za Panasonic. Basi kwa kufahamu hayo, nimekuletea orodha ya simu 10 za Panasonic ambazo ni nzuri na bora zaidi. Na simu hizi zinapatikana kwa bei ambayo ni nafuu, yani bei yake iko poa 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 zaidi. Na simu hizi zipo za aina mbili, kuna simu ndogo aina ya kitochi na simu ambazo ni kubwa aina ya smartphone. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu simu hizi 10 za Panasonic ambazo ni nzuri na bora zaidi na zinazopatikana kwa bei ambayo ni nafuu. Enjoy. Nikianza na namba 10, hii ni simu ya Panasonic GD25c. Hii ni moja kati ya simu za Panasonic ambayo ni nzuri na bora na inayopatikana kwa bei nafuu. Simu hii ni ndogo aina ya feature phone alimaarufu kama kitochi. Simu hii ina kioo cha inchi 2.4 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 6.1. Simu hii ina kioo cha TFT ikiwa na kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 1.3. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri inayotoka aina ya lithium ion ikiwa na ukubwa wa milliampere hours zipatazo 1250. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 4100 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 87,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 9 ni simu ya Panasonic P101 ambayo hii ni moja kati ya simu za Panasonic ambayo ni nzuri na bora zaidi. Simu hii ina kioo cha inchi 5.45 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 13.84. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 8, na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 5, na kamera hizi zina LED flash. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 7.1 ikiwa na CPU ya Quad Core ya 1.3 GHz ikiwa na RAM ya GB 2. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa milliampere hours zipatazo 2500. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 8553 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 183,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 8 ni Panasonic Eluga i6. Hii ni moja kati ya simu nyingine pia ya Panasonic ambayo inapatikana kwa bei nzuri na ikiwa na sifa nzuri na bora zaidi. Simu hii ina kioo cha inchi 5.45 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 13.84. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na LED flash, na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 5. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na CPU ya Quad Core ya 1.5 GHz na ikisaidiwa na RAM ya GB 2. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa milliampere hours zipatazo 3000. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 8774 na nchini Tanzania inauzwa kwa shilingi 188,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 7 ni Panasonic Eluga i7. Hii ni moja kati ya simu ya Panasonic ambayo inapatikana kwa bei nafuu na simu hii ni imara na bora zaidi. Simu hii ina kioo kikubwa tu cha inchi 5.45 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 13.84. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na LED flash, na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8 pia. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 7 ikiwa na CPU ya Quad Core ya 1.3 GHz ikiwa na chipset ya MediaTek MT6737 na ikiwa na RAM ya GB 2 pamoja na hifadhi wa ndani yani ROM ya GB 32. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa milliampere hours zipatazo 3000. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 9134 ikiwa sawa na pesa ya Tanzania shilingi 196,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha.
Namba 6 ni Panasonic Eluga i8. Hii ni moja kati ya simu nyingine ya Panasonic ambayo ni imara na bora zaidi na inayouzwa kwa bei nafuu. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.2 ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 15.75. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 13 ikiwa na LED flash, na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 ikiwa na CPU ya Quad Core ya 2.0 GHz ikisaidiwa na RAM ya GB 3. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri yenye uwezo mkubwa, betri ambayo haitoki. Betri hii ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa 4000 mAh. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 11,717 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 250,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 5 ni Panasonic Eluga Ray 700. Hii ni simu nyingine ya Panasonic ambayo ni imara na inayopatikana kwa bei nafuu. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 5.5 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 13.97. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 13 ikiwa na LED flash, na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 13. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 7.0 ikiwa na CPU ya octa-core ikiwa na chipset ya MediaTek MT6735 ikiwa na RAM ya GB 3. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa miliampere hours zipatazo 5000. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 12,540 ikiwa sawa na pesa ya Tanzania shilingi 268,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 4 ni Panasonic Eluga Ray 810. Hii ni simu nyingine ya Panasonic ambayo ina sifa nzuri na bora na inayopatikana kwa bei nafuu. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.19 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 15.72. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma ambayo kamera kuu ina megapixel 16, kamera ya pili na megapixel 2, na kamera hizi zote zina LED flash. Kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 16. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.0 GHz ikiwa na chipset ya MediaTek Helio P22 ikisaidiwa na RAM ya GB 4. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa 4000 mAh. Betri hii inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu pia. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 16,206 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 347,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 3 ni Panasonic Eluga Ray 610. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.22 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 15.8. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma, kamera kuu iko na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2, na kamera hizi zina LED flash. Na kwa mbele simu ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 13. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.0 GHz ikiwa na chipset ya MediaTek Helio P22 ikisaidiwa na RAM ya GB 3. Kwa uwezo wa betri, simu hii inatumia betri yenye uwezo mkubwa zaidi wa miliampere hours zipatazo 4000. Betri hii ni betri ambayo haitoki. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 16,222 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 348,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba 2 ni Panasonic P88. Hii ni simu nyingine ya Panasonic ambayo ni nzuri na bora na inayopatikana kwa bei ya kawaida.
Kwa upande wa sifa za simu hii ni kwamba ina kioo cha inchi 5.3 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 13.46. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 13 na kwa mbele simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 5 na kamera hizi zina LED flash. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 6.0 ikiwa na chipset ya MediaTek MT 6737 ikiwa na CPU ya Quad Core ya 1.25 GHz. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu inaendeshwa na betri ya miliampere hours zipatazo 4000 ikiwa ni betri ambayo haitoki. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 17,000 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 365,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Namba moja ni Panasonic Eluga Ray 500. Hii ni simu nyingine ya Panasonic ambayo ina sifa nzuri na bora zaidi. Simu hii ina kioo cha inchi 5.0 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 12.7. Kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma, kamera ya kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 8. Na kamera hizi zina LED flash. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 5. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 7.0 ikiwa na CPU ya Quad Core ya 1.25 GHz ikiwa na chipset ya MediaTek MT 6737 ikiwa na betri isiyotoka, betri ambayo ina uwezo mkubwa wa 3000 mAh. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 18,175 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 410,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo simu 10 za Panasonic ambazo ni nzuri na bora na zinazopatikana kwa bei ya kawaida. Kama utakuwa na chochote nitakushana nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.